Kwa sababu tukigojea nakala na submission ambazo zinaletwa katika kule bunge la Seneti, wakati mwingine hata wale wakiritimba, wale cartels ambao wanahusika pakubwa na kufinyilia wakulima, pia wanaleta makaratasi yao pale, na tumeona hiyo wakati tumefanya sheria kuhusu pamba, tumeona hivyo tukifanya mambo kuhusu kahawa na majani chai. Kwa hivyo tunajileta kwa wakulima. Tukitoka hapa kesho tuko Bungoma, kutoka hapo tutaenda Busia, tutaenda Nairobi, alafu tutakuja kupanga jinsi ya kwenda Kisumu na Kwale, kwa sababu tunaenda mahali popote ambapo kunakuzwa sukari. Na tulipokuja hapa tumesikia shida ambazo wakulima wako nazo. Ya kwanza, hii maana ya zoning ama kuwekwa katika vikundi. Kwanza wanasema wanawekwa kikundi ambacho wanawekwa iwe na wale watu wa kusaga miwa sio chini ya viwanda tatu, ili wao wawe na uhuru pia ya kupeleka sukari mahali wanataka. Na unajua katika katiba yetu inatupatia uhuru. Kwa hivyo wamesema wakulima hataki waweke kwa fungu moja kama ndizi eti ama samaki, kwamba lazima tupelekee huyu. Wawekwe mahali ambapo kuna mills, wasagaji miwa zaidi ya tatu, ili waweze kupeleka mahali wanataka kulingana na bei, kwa sababu wakulima wa miwa wako na pesa na haja na pesa, haja ya sabuni ni povu. Kwa hivyo hawana haja na mambo mingi. Jambo la pili, wamesema ya kwamba wanataka tuzingatie ile kamati ambayo ilikuwa inaitwa Task Force Report ambayo ilikuwa imeongozwa na Mheshimiwa Oparanya. Ilikuwa imefanya mambo mingi na tuko nayo. Kuna ingine imefanywa na magavana, there was sugar conference ambayo ilikuwa hapa. Tuko na nakala nyingi, tufuatilie. Lakini jambo la msingi ni kwamba wako na issue na mambo ya sehemu ambayo mtu ataweka ni zoning. Wanataka mwenyekiti ambaye atakuwa anasimamia bodi ya sukari, Kenya Sugar Board, awe anachaguliwa pia na wakulima ama wale wakulima wamewachagua kama mbeleni. Pia tunasikia kwamba wanataka kuoma kutoka kwa AFA waingie pia kwa bodi ya sukari ambayo ilikuweko ambayo inaitwa Kenya Sugar Board. Na sisi tunakubaliana kabisa na maoni ya wakulima kwa sababu tuko hapa kwa niaba ya wakulima. Na mnajua kwamba seneti kazi yake kubwa ni kulinda ugatuzi na wakulima anakaa katika gatuzi zetu zote 47. Kwa hivyo hiyo ndio sababu kubwa tuko hapa. Na tuna yale mambo ambayo tunaokota, maoni tunaokota kutoka hapa, sisi tunayachukulia kwa uzito sana. Na hata kama hii sheria ishapita katika bunge la kitaifa, tutafanya mageuzi, na inafaa tu tukifanya mageuzi tunakaa chini, kama kuna mediation committee tunasikizana, alafu mswada upelekewe rais aweze kukuetia saini ili wakulima wa miwa waweze kufaidika. Wamesema pia vyama vya ushirika, outgrowers na cooperative societies, wawe wanahusika tu na mambo ya kupeana huduma kwa wakulima, mbolea kama inakuja mbolea ya ruzuku, mandawa, kuhakikisha kwamba miwa imepelekwa katika viwanda vya kusagia kwa wakati ufaao, lakini wasihusike na siasa, ndio zinaitwa advocacy. Waachie vyama ambavyo viko vya kufanya advocacy vifanye advocacy, wale waendelee kufanya kazi ambayo inafaa. Najua na hiyo ikipangika vizuri. Na leo pia nikiwa hapa nataka niulize gavana wa hapa mpendwa kwamba kwa sababu ya mbolea ya ruzuku ambayo subsidy fertilizer ambayo imepeana, kikao ambayo ilikaa ili ukipewa pesa kupatia fertilizer ni kupatia dawa ni kulimia, alafu uzie yule mwingine.
Bona kimikhosi namwe chingila nicho bandu barumikhila lundi esheria yino khecha khuhakikisha mbu khucha khuba nende zoning, baba ne chikampuni chicha khumila chichindi lekhe khunyanyasibwa khwe balimi tawe.
And you know it's easy because you get more profit. You never invested, you lost nothing in the process. But the one who is giving these services, akifilisika kesho unakosa.
Nono luno yama khuba enafasi bandu befwe ba Kakamega khudiscussa baelese niye bindu nibyo bekomba bibe mu bill ino niyo khwama khudiscussa today.
Mwenye anaweza kupatia bursary kubwa.
Bama khuproposa mbu ebodi omundu ucha khwimilila ebodi abe niye bapile ekura khwama khu ground. Efwe nga senate khurekeresya kamene aka khwandikasya Bungoma balaba ne nafasi, Busia balabe ne nafasi, mala khukhola summary, khukhola evaluation nekhubisya nga balimi benya. Nono eyi neli nafasi ye bandu befwe ba Western nende Kenya imofu mbu bise byolile khukha khurumikhilanga bulimi bwe kimiba khwitwakatwaka namwe khukhola siasa ta. Sayi khekhurumikhila enafasi niyo bakhuwelesya mu committee ya agriculture mu Senate, ese nga co-sponsor we bill khuhakikisya mbu enafasi ne kumwoyo kumulayi nikwo khuli nakwo mu serikali ya Kenya Kwanza.
Yes. Thank you very much.
President kafukilile mbu in the next week, kamawiki kabili kataru, aba karere signature ebill ye kimiba nende khusya khwe sukari.
And from Senate to represent Senate, sir.
Nono nekhuche Bweni kazi kale aba khu streamline bukholi bwe biwanda bye kimiba mu serikali ya
Ndege ni saa 11. Na unajua Kisumu ndege ni moja.
Swambie sleep here and go to Bungoma tomorrow.
Kenya. Mala omulimi abe ne chisendi, outgrowers babe empowered
We can even do that. Let's
Tukupangie huko.
khuimporta esukari, khwimila balimi imbolela, khuhakikisha mbu chisilingi chomulimi chirumikhilwa bulayi.
Haya, karibu sports club.
That is what we want. Nono sayi khekhuchuma bakosi, khekhukendela alala. Mwanduma ese nga senator wa Bungoma, khenjuma. Mala khekhucha khusukuma ata ebili ikindi iliyo kamayindi nende Mheshimiwa Mugabe, khekhung'ona. Bakhaimportanga kamayindi nefwe kimikongo kikhalikhila busa eno ta. So we mean what we say. Khulakhola sheria khumale mubunge khung'one siasa elecha khuletwaka khupe siasa. But for now, omulimi we kimiba number one, omulimi kamayindi number two, omulimi we kawa number three, omulimi wa majani chai oyosi. Efwe khuli busa khu line one mukosi mu committee ya agriculture, and we must deliver and we are committed to deliver. Senator wefwe, Speaker wa Bunge la Kitaifa Wetangula, he supports this. Speaker of the National Assembly, he supports this. Mala enywe mumanyile eratili yakwila Western. Nono khuli muserikali yani oba busa omukesi obisya nibyo obisya khuyeta bandu bo. Nono bakosi khusabile Wele. Nyanga niyo nyanga khwesi khulaba.
Okhulisa ikampuni ya Nzoia.
It is a topic of discussion. Bungoma khwaba nende public participation bindu bya Nzoia. Bandu bapropose benya barie khurane khurie, lakini Nzoia secha khuba aundi niye kimiaka kine kirano kiwa kamakobi kaliyo serikali ali khwikomba mukhulipila. No. Ekampuni lazima enyole bukhala, enyole profit. Siwanda sikhali nende profit ta khusing'ona. Nono khwalipile kamakobi ke balimi, khwenya khulipe bafanyikazi, khwenya management bang'one.
Hii yetu ya Kakamega tutakuwa na West Kenya, tutakuwa na Butali, tutakuwa na Nzoia na Naitiri. Hiyo ndio itakuwa sugar catchment ya wakulima wetu. La pili, ile outgrowers ambayo iko lazima ikue. Ni Butali peke yake ambayo iko na outgrower, ile Kenya Association. Kampuni zingine, millers wengine wametoa outgrowers. Tunasisitiza outgrower ikue, ile hii outgrower ndio inasaidia services ya wakulima, kucheki kazi ya wakulima, kuwa supply na fertilizer, kusupply na input, tena kuwatafutia kushughulikia mambo ya permit.